Yes, mambo vipi mwanafamilia wa HNT Media? Haya ni wakati mwingine tunakutana kuzitazama zile zilizo hapa na kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, sote tunajua Wallace Karia amechaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji huko CAF. Haya na baadhi ya majukumu ambayo atayafanya. Nimekuletea na nimekuelezea juu ya majukumu atakayoyafanya katika content zilizopita. Kama wewe ni mfuatiliaji wa taarifa zetu tunazokuletea kila siku, naamini unaelewa ni nini kinachoendelea na nini kinacho happen kunako anga la michezo, hasa kunako rais shirikisho la soka Tanzania TFF na CECAFA. Tunamzungumzia Wallace Karia. Nini kime happen bana? Kabla hatujafika mbali, ngoja nikuletee kitu kimoja ambacho nikusanue mwanafamilia wa HNT Media. Chimbo ni moja tu ambapo unaweza ukapendeza ukatupia mikato yote ambayo unahitaji kuanzia chini mpaka juu. Siku ingine ni Chula Fashion ambapo utajipatia mikato yote ya kijanja kabisa. Kitu kingine ambacho nikusanue mwanafamilia wa HNT Media ni kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila siku kila wakati. Mara baada tu ya kuhappen, sisi tunafanya kukuletea hapa ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo. Bana, Wallace Karia ameweza kunukuliwa akizungumzia juu ya wale ambao wanataka kuchezea soka la Tanzania. Bana, mambo yamekuwa mengi sana kwa upande wa taarifa kama hii baada ya kuhappen. Vitu vingi vilizungumziwa juu ya hicho ambacho kilikuwa alichokizungumza Wallace Karia. Wallace Karia aliweza kuzungumzia juu ya wale ambao wanataka kulichezea soka la Tanzania na bila kuangalia ni wapi limetoka mpaka sasa liko wapi. Watu wametumia nguvu nyingi kupandisha soka la Tanzania mpaka kulifikisha hapa lilipo. Kwa hiyo watu wasitumie mzaha kutaka kupima kwamba soka la Tanzania wanaweza wakafanyia kitu, wanaweza wakafanyia mchezo, watu wakawakubalia. Na aliweza kuzungumza mengi alivyokuwa akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kutua katika uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere alipokuwa anatoka Egypt, ambapo alikuwa katika uchaguzi huo ambapo pia rais wa CAF Patrice Motsepe aliweza kuchaguliwa kuwa rais wa CAF kwa miaka mingine minne. Kwa nukta hiyo pia Wallace Karia ameweza kuchaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya tendaji huko CAF. Mambo yamekuwa mengi sana. Alivyokuwa akizungumza, basi aliweza kuzungumza hayo kwamba kuna watu wanachezea soka la Tanzania. Sasa kama wamejipanga katika kuharibu soka la Tanzania, basi watafute sehemu nyingine, lakini sio soka la Tanzania ambalo linasimamiwa na rais wa TFF Wallace Karia na rais wa CECAFA. Lakini hakuishia hapo tu, aliweza kuzungumza kwamba kwa sasa atakuwa ni mshiriki mkuu katika mikutano yote ya CAF. Ina maana kwamba katika majadiliano na maridhiano ya vikao vyote vya CAF, bwana Wallace Karia atakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwepo kila kikao cha CAF kitakachofanyika. Kwa hiyo ni jinsi gani unaona kabisa kwamba soka la Tanzania linaendelea kujipambanua na linaendelea kukua siku hadi siku. Hatukuwa na mtu ambaye angeweza kupaza sauti kunako vikao vya CAF kutoka Tanzania, lakini kwa sasa Wallace Karia, moja kati ya mwamba kabisa ambaye anasimamia soka la Tanzania, atakuwepo katika vikao vyote vya CAF na katika vikao na majadiliano na maridhiano kuhusiana na taratibu zote za mpira wa miguu hapa Afrika. Wallace Karia atakuwepo. Lakini si hivyo tu, aliahidi pia kuachia ngazi ya urais wa CECAFA kutokana na majukumu makubwa ambayo kwa sasa ataenda kukutana nayo. Bwana Wallace Karia ameweza kuzungumza kwamba hivi karibuni ataachia ngazi moja ya urais wa CECAFA ili aweze kupatikana mtu mwingine ambaye atamkabidhi kijiti hiko na yeye ili aweze kupunguza majukumu kutoka katika kazi zake ambazo anazifanya, kwa sababu mpaka sasa amekuwa na nyadhifa tatu ambazo anaendelea nazo kwa wakati mmoja, akiwa kama rais wa CECAFA, lakini pia rais wa TFF, lakini pia mjumbe wa kamati kuu ya CAF. Unaona kabisa kwamba ni moja kati ya kazi kubwa ambazo Anaendelea kujikusanyia. Lakini pia ni pongezi kwake kwa sababu ameongeza kitu kuna kwa CV yake. Unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye anajitengenezea mazingira mazuri ya kuja kuwa hata rais wa CAF kutokana na vitu ambavyo anavifanya mpaka sasa. Ameweza kulipambanua soka la Tanzania kutoka lilipokuwa mpaka sasa. Ligi ya Tanzania ni namba 4 kwa ubora. Unaona kabisa kwamba kuna mataifa makubwa ambayo yalikuwa yametutangulia kisoka, lakini Tanzania imeyapiga chini na inashikilia namba 4 katika ligi kwa ubora wa ligi Bar Africa. Unaona kabisa pia ni jinsi gani ambavyo tunaendelea kujiweka katika hatua nzuri. Ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumziwa kutokana na jinsi ambavyo alivyokuwa akizungumza Wallace Karia kutokana na watu wanaochezea soka la Tanzania. Unaona kabisa kwamba siku za hivi karibuni Simba na Yanga wameleta sintofahamu mara baada ya mechi ambayo ilikuwa imepangwa kuchezwa tarehe 8 ya mwezi wa 3 iliahirishwa licha ya kwamba kuna taarifa ambazo zilitolewa, taarifa kwa umma na taarifa kwa vyombo vya habari, lakini ukija kuangalia zote zilikuwa hazina mashiko kutokana na kwamba sheria na kanuni ambazo wamejiwekea TFF wenyewe pamoja na bodi ya ligi. Unaona kabisa kwamba mechi hiyo ilikuwa iliahirishwa kwa mchongo kwa sababu kutokana na sababu ambayo ilitajwa na klabu ya Simba Sports Club. Unaona kabisa kwamba ni sababu ambayo haina mashiko kwa sababu walizuiliwa na watu ambao walikuwa wanasadikika kwamba ni makomando wa Yanga, lakini pia uwanja ulikuwa haujafunguliwa. Yani licha ya kwamba tu walizuiliwa kulisogelea geti, lakini pia geti la uwanja lenyewe lilikuwa limefungwa, na hata kama wasingekuwepo makomando wa Yanga kama jinsi ambavyo wanasema Simba Sports Club, lakini pia uwanja pia usingefunguliwa kwa sababu meneja wa uwanja ambaye ana madaraka ya kufungua uwanja hakuwa na taarifa ya wana Msimbazi kwamba watashuka kuna kwa uwanja huo siku hiyo kwenda kufanya mazoezi. Kwa hiyo hata kama kusingekuwepo na walinzi ambao wanatajwa kuwa ni makomando wa Yanga, basi Simba wasingeweza kwenda kufanya mazoezi kuna kwa uwanja huo. Basi na kuahirishwa kwa mechi hiyo, unaona kabisa kwamba ni vitu ambavyo ni kama vinaongeleka, yani kwamba ni busara inaendelea, lakini sheria na kanuni zinawekwa pembeni kutokana na kwamba busara inataka kutendeka. Lakini unavyojiwekea kanuni ili zikuongoze kufata kanuni na sheria, basi haitakiwi uzipindishe na inatakiwa uzifuate, sio kufata busara. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana na wachambuzi wa habari za michezo, wamekuwa wakizungumza, kila mtu akizungumza lake kuhusiana na taarifa hii ya Young Africans na Simba kuahirishwa kwa gemu hiyo. Mpaka sasa Young Africans wanategemea kutumia milioni 120 kwenda kasi, ambapo wanakwenda kuisaka haki yao ya kupewa pointi 3 pamoja na magoli 3, licha ya kwamba TFF na bodi ya ligi hawajatoa statement yoyote, hawajazungumza kitu chochote kutokana na hivyo, licha ya kwamba Young Africans waliwaandikia barua na kuwapa masaa 72 ili wawe wameshatoa statement ambayo inaeleweka kama Young Africans watapewa point au mechi itapangwa na tarehe nyingine. Lakini kama mechi itapangiwa tarehe nyingine, Young Africans wamesisitiza na wamekazia msimamo wao kwamba hawatacheza mechi nyingine tena ya ligi kuu dhidi ya Simba Sports Club kwa msimu huu wa 24-25. Labda msimu ujao hapo ndo Yanga atacheza mechi nyingine na Simba, lakini sio ya msimu huu. Na ukiangalia katika mechi 8 ambazo amebakisha Young Africans na alizobakisha Simba Sports Club, unaona kabisa kwamba upo mchezo kwenye orodha ya michezo ambazo zimesalia kwa upande wa timu zote hizi mbili. Unaona kwa upande wa Young Africans mechi dhidi ya Simba imewekwa, lakini pia kwa upande wa Simba mechi dhidi ya Young Africans imewekwa. Unaona kabisa kwamba ni vitu ambavyo TFF na bodi ya ligi huenda wakaipangia tarehe mechi hii ambayo iliahirishwa Machi 8, mechi ya dabi ya Kariakoo.